Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza Mungu kwa sababu ya neema na pendo lako Mungu ambalo limekuwa pamoja nasi usiku mzima ulivyokuwa. Umetupa neema, mapumziko mazuri. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umetutunza, umetufadhili na imekupendeza Jumatatu ya leo kwamba Bwana twende tukakutumikie. Mungu wangu ninakushukuru. Naomba Roho Mtakatifu ukaseme nasi ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo, na ninakutukuza Mungu wangu kwa sababu ya Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki hii nzima tunapoenda kukutumikia Bwana wa mabwana. Ninamkabidhi mtoto wako huyu pamoja nami Bwana, ukatulinde na kututunza. Mungu ukatujalie neema ya afya, ukatujalie neema ya nguvu, ukatujalie neema ya upendo wako Mungu kutufunika kwa namna ya ajabu. Wewe ukatamalaki Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia neema ya siku nzuri ya leo kwamba twende tukamtumikie. Ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee kabisa, na kama jana hukupata nafasi, ninakusihi tenga hata dakika 10 Jumatatu ya leo mshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nawe wiki iliyopita. Jana jioni nilitambulisha kwako kile ambacho nilikisema, hatua 4 za kujifunza kusikia sauti ya Mungu, nikiwa na shabaha ya kujifunza namna ambavyo tunaweza tukamwabudu Mungu kwa njia ya kupata nafasi ya kumsikiliza Mungu anapozungumza nasi. Na hili ni jambo la msingi sana. Nimesema kwenye kitabu ambacho nilifundisha tabia 7 za kanisa la Kristo lililo hai, kwenye ukurasa wa 22 nilifundisha. Kitabu hiki kilikuwa kinagawiwa bure, ni e-book, kinagawiwa bure kwa kila mtu. Tulijifunza kwenye ukurasa wa 22 sifa ya 4 ya kanisa la Kristo lililo hai huwa linafanya huduma ya kusifu na kuabudu. Watu wanakutanika kwenye ibada kumwabudu Mungu, na Roho Mtakatifu akawa ametusemesha tujifunze pamoja njia mbalimbali ambazo tunaweza kumwabudu Mungu aliye hai, na tukaangalia njia kadhaa, njia 5. Njia ya 6 nikaitambulisha jana. Nikasema tunaweza tukamwabudu Mungu kwa njia ya kumsikiliza Mungu au kuwa na utulivu mbele za Mungu kumsikiliza yeye. Na tukawa tunajifunza kwenye ile Zaburi ya 46 mstari wa 10 ambapo Mungu anasema tulieni, tulieni, tulieni. Sasa hili ni jambo ambalo nikaa nataka tujifunze pamoja, namna ya kuweza kutulia mbele za Mungu, kumsikiliza Mungu. Ni sayansi ya kiroho ambayo inawezekana imekosekana kwa watoto wa Mungu wengi. Wengi tunaenda mbele za Mungu, tunabwabwaja maombi yetu, tunabwabwaja mahitaji yetu, lakini hatuna muda wa kumsikiliza Mungu anazungumza nini. Sasa nikasema tujifunze kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 mpaka ule wa 6. Jambo moja hapa litusaidia kupiga hatua. Inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, yani hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kikiwaka, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa Musa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Musa akasema, mimi hapa. Naye Bwana akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, niligusia kidogo kwamba Musa alipoitika, aliposema niko hapa, akiitikia wito wa Mungu, ilikuwa ni kuthibitisha kila ambacho alichokuwa anakisikia kutoka kwa Mungu. Tangazo la wito wa Mungu alipokuwa akimwita, Musa alikubali kusikiliza. Hatuwezi, mpendwa mwana wa Mungu, kusikiliza kama sisi kila siku tu tunaongea. Ukiwa unaongea na mwenzio, yeye tu anaongea anaongea, ni lazima muwe na nafasi ya kusikilizana. Huyu anaongea na huyu anasikiliza, kisha huyu anaongea na huyu anasikiliza. Kuzungumza kwa Mungu mbele za Mungu kwa kupitia maombi ni jambo la muhimu sana, lakini mahusiano yetu kwa kweli yanajengwa pale tunapopata nafasi ya kupata muda mzuri wa kumsikiliza Mungu pia. Na hii ni ibada njema kabisa, ni ibada njema, lakini ni safari ambayo tunapaswa kujifunza ili tuweze kukua. Musa alitoa nafasi ya kumsikiliza Mungu, lakini pia kila ambacho Mungu alikuwa anakifanya kupitia kile kijiti kilichokuwa kinawaka moto, Mungu alipay attention kwenye kile kitu, alielekeza uso wake kwenye kile kijiti. Biblia inasema kwamba kwenye ule mstari wa 3 Musa akasema, hebu ngoja nikajionee haya maajabu ninayoyaona. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone vizuri haya maono makubwa, kwa sababu kile kijiti kilikuwa hakiteketei. Sasa unaweza ukaona Mungu alipoona tu hiyo dhamira ya Musa, Biblia inasema ndipo Mungu akamwita Musa kutoka kwenye kile kichaka. Sasa sifahamu mpendwa mwana Mungu, kama uko tayari kujaribu kuwekeza kitu, kujaribu kutoa nafasi yako katika kile Mungu ambacho anakisema au anachokifanya, ili ukaweze kusikia kile ambacho Mungu anasema. Musa ilimchukua kile kijiti kilichokuwa kinawaka pasipo kuteketea, kikamfanya akavutwa, attention yake ikavutwa na Mungu kwenda kwenye kile kijiti, ikavutwa. Sifahamu ni vitu gani ambavyo vinavuta attention yako kwenye maisha yako. Sifahamu vitu gani ambavyo vinakuvutia kwenye maisha yako. Inawezekana umekuwa ukiona Mungu akifanya, lakini kwa sababu hakuna kitu ambacho inawezekana kuna kitu ambacho kinakuzuia wewe usitazame kile ambacho Mungu anafanya. Yani hutoi attention yako, haipo kwa Mungu. Ndio maana unakuta kuna vitu Mungu anafanya kwa ajili yako na huwezi ukamsikiliza. Na vitu vingine vinaweza vikawa vingi tu. Inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa na familia, inaweza ikawa ni mambo ya siasa, inaweza ikawa ni mpira, inaweza ikawa ni mambo kama hayo. Ni kitu gani ambacho kinashindwa kukuvuta kwa Mungu mpaka unajikuta unashughulika na mambo mengine kuliko kushughulika na Mungu? Musa sio tu hilo, lakini unajua Musa alichukua nafasi ya kukutana na Mungu katika eneo la jangwa. Alitoka kabisa nje, karibu na mazingira ambayo alikuwa ameyazoea. Sasa hapa kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya, mpendwa mwana wa Mungu, wakati mwingine, ili tuweze kupata nafasi nzuri ya utulivu ya kumsikiliza Mungu. Kuna mazingira wakati mwingine tunahitaji kupata nafasi ya faragha. Inaweza ikawa faragha kwa sababu ya mambo mbalimbali, na Usifikiri kila mtu yuko tayari kutoka kwenda kukaa mahali kumsikiliza Mungu. Kuna watu wako bize na kazi zao. Kuna watu wanaweza wakawa wanasema familia yangu mimi inahitaji, familia yangu inanihitaji. Kwa mfano, shida moja ambayo huwa inatukumba sisi pia watumishi wa Mungu, mara nyingi sana watu tunapenda kusema kanisa langu linanihitaji mimi kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo hatuna muda wa kwenda kukaa na Mungu, kumsikiliza Mungu anatuelekeza mambo gani kwa ajili ya kanisa, anatupa maono gani kwa ajili ya kanisa, anatupa maono gani na maongozo gani kwa ajili labda ya huduma ambazo ametupa. Yamkini wewe ni mwalimu, Mungu anataka nafasi ukapate kupata nafasi ya kukaa magotini, akupe maono ya kwenda kufundisha ili kanisa likaweze kujengwa. Inawezekana wewe ni mchungaji, Mungu anataka attention yako, upate muda wa faragha kukaa naye, aweze kukupa maono, akupe mafunuo, akupe mambo ya kwenda kusema pamoja na kanisa lake. Watu wengine wanaweza wakawa wanasema mimi bwana sina vitu kama hivi, siwezi kufanya vitu kama hivi, au siwezi kutoka kwenda nje na mbali kwa ajili ya kwenda kukaa kumsikiliza Mungu, kuwa na utulivu. Watu wanaweza kuwa na visingizio vingi ambavyo vinaweza vikashindwa kuwafanya wakae karibu na Mungu. Kwa hiyo nikasema hatua nne muhimu ambazo tunaweza zikatusogeza, na hizi mimi ninaziita ni hatua nne rahisi za kutufanya tuweze kusikia sauti ya Mungu. Sasa hili ni jambo ambalo tunaweza tukafanya kwa vitendo na tunaweza tukamwona Mungu. Nikazungumza jana jioni kwamba hatua moja muhimu ambayo ninataka niiboreshe asubuhi ya leo ni pale tunapokubali kumsikiliza Mungu. Na ninataka niiboreshe, ongezea hiki, kumsikiliza Mungu, lakini pia upate nafasi ya faragha ya kukaa kumsikiliza Mungu. Hili tu sio njia kwamba eti tunataka kumuinfluence Mungu aweze kuzungumza nasi. Hapana. Ukweli ni kwamba hatuwezi tukamshinikiza Mungu azungumze nasi. Ukweli ni kwamba Mungu anazungumza nasi mchana na usiku. Hatuhitaji kumshinikiza hata siku moja. Anasema mchana na usiku niliwatuma manabii wangu waweze kusema nanyi. Na ninakwambia ukweli, mpendwa mwana Mungu, Yakobo anatuambia kwamba Roho Mtakatifu analia ndani yetu kwa jinsi ambavyo anatutamani Roho wa Mungu. Kwa hiyo sio swala la kutaka kumshinikiza Mungu aseme nasi, hapana. Sometimes hata sihitaji kwenda kuanza kumwomba Mungu, sema nami, sema nami. Kiukweli siku zote tunaposema na Mungu kwa njia ya maombi, lazima Mungu aseme nasi. Shida yetu ni moja tu, hatujaweza kupay attention kumsikiliza Mungu anazungumza nami, anazungumza nini pamoja nasi. Mimi ninaamini Mungu anataka na yuko tayari kuzungumza nasi, yuko hivyo. Hili ni jambo la kiroho, mpendwa mwana wa Mungu, ambalo linaweza likatusaidia kama tutaweza kukubali kutulia, tunaweza tukamsikia Mungu, tunaweza tukamsikia Mungu. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ambayo ninataka mpendwa mwana wa Mungu uichukue. Jifunze kumsikiliza Mungu, lakini upate nafasi ya faragha. Musa alilazimika kutoka kwa watu wake akaenda mbali zaidi jangwani, kuwa na nafasi ya utulivu. Katika mazingira hayo ya jangwani ndipo anapokutana na Mungu, anamsemesha. Sifahamu wewe uko katika mazingira gani ambayo yanaweza akawa na utulivu, ambayo Mungu anaweza akazungumza nawe. Wakati mwingine inaweza ikawa unachukua nafasi ya kwenda kufanya tu matembezi kwenye mazingira fulani ya utulivu. Wakati mwingine unaweza ukawa unataka kwenda kufanya kukaa kwenye utulivu mlimani. Unaweza ukawa unatamani kukaa kwenye utulivu msituni. Unaweza ukatamani kukaa kwenye utulivu mahali pa nyumba ambapo pana utulivu, ukakaa karibu na Mungu, mbali na watu wengine, mbali na majukumu mengine, mbali na mambo mengine, ili upate nafasi ya Mungu kuzungumza na wewe na wewe uweze kusikia. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, naomba Roho Mtakatifu ukapate kutusaidia. Tunatamani kuweza kujua kusikia sauti yako, na wakati mwingine majukumu, kazi, siasa, michezo na mambo kama haya yameweza kutufanya Mungu tukawa mbali nawe, lakini tunajua Kwamba wewe ni Mungu ambaye unatutamani, unatamani kusema nasi, unatamani kusema nasi mchana na usiku, wakati wote, kwenye shida, kwenye raha, unatamani kusema nasi. Hatujatoa muda mzuri wa kukusikiliza Mungu. Ninaomba Baba yangu, mimi pamoja na mpendwa wangu huyu, tusaidie kujifunza kukusikiliza Mungu na kuwa nafasi ya utulivu kukusikiliza wewe Bwana kila wakati, tukaweze kusikia kutoka kwako. Naomba Roho Mtakatifu kapate kutusaidia katika jina la Yesu. Ninaidhabihu siku nzuri ya Jumatatu leo na wiki hii nzima, Bwana ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu endelea kutufundisha sawa sawa na Zaburi ya 32 mstari wa 8 katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumatatu ya leo. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shagihiru, 0758443873. Mungu akubariki.